Tumetembea kote Kenya na Afrika Mashariki
Kukutana na wakulima wenye bidii,
na kuwapa utaalamu na ujuzi wanaohitaji kuboresha mashamba yao na kuwa na ukulima wenye faida.
kupata mavuno mazuri.
Tutaona jinsi wakulima katika eneo hili wanaweza kujifunza kutoka kwa wataalam na baina yao kwa njia na hali.
Jiunge nasi na wataalamu wetu katika safari hii, jumuika katika maisha ya familia hizi wakifanya mageuzi.
Karibu kwenye Shamba Shape Up Safari.
Karibu kwenye Shamba Shape Up.
Tuko hapa na Mungalwe, kaunti ya Kigulu, wilaya ya Iganga, Uganda.
Vijana wengi hapa Uganda hawaoni ukulima ukiwa chanzo cha ajira.
Lakini leo tunakutana na vijana wawili chipukizi ambao wanagawa wakati wao kwa kufundisha shuleni na pia kwenye shamba lao.
Hapa tunakutana na Peter Kifuse, mkewe Mary na watoto wao wawili.
Peter na mkewe ni wakulima lakini pia ni walimu.
Tunahitaji kuelewa ni kwa nini wanafanya kilimo na pia kwenda kufundisha shuleni. Inaonekana kama ni kazi ngumu.
Haya basi, tunakita kambi na kujumuika na jamii hii ili kujua zaidi.
Mary na Peter, tumefurahi sana vile mmetualika hapa kwenyu.
Welcome.
Karibu sana.
Mary, unakuza nini hapa?
We grow maize,
Tunakuza mahindi, maharagwe, saa zingine ndizi na pia tunakuza mboga ya kula nyumbani tu.
vegetables for eating at home.
Na mshafanya uchunguzi wote wa udongo.
No, no, no.
Bado.
Bila shaka naona tuanzie hapo, tufanye utafiti wa udongo wenu, tuone ni nini kinaathiri mimea yenu. Na Peter, una nini kingine kwa shamba lako?
One, we have dairy,
Kwanza tuna ng'ombe wa maziwa, tuna ndege
chicken, yeah, layers.
Kuku wa mayai. Uko na kuku wangapi?
1,000.
Hao ni kuku wengi sana. 1,000.
Not really.
Si wengi sana. Kama tungekuwa na uwezo, lengo letu ni kufikisha kuku 3,000.
Lakini sasa unatarajia wawe 3,000. Kweli kabisa. Na wako katika hali gani?
Okay, fairly well, only that there are some challenges.
Hali yao sio vibaya sana. Changamoto ndogo ndogo hapa na pale.
It's like we lack that kind of technical knowledge.
Hatuna ujuzi na teknolojia kwa sababu ya maambukizi na viini na pia mabadiliko sokoni.
Customers.
Na kiwango cha mayai kiko namna gani?
Actually, it's like as a farmer,
Mimi kama mkulima ningependa kuzalisha 100%.
but we are not yet there. It's like sometimes we strike 70%.
Lakini bado tuko mbali, hatujafika hapo. Saa zingine 70%, saa zingine 75%.
Tuko na wataalamu ambao watashughulikia mambo kadha wa kadha hapa shambani kama ulivyotuelezea. Tuone vile tunaweza kusaidia uwe mkulima ambaye yuko shaped up kabisa, sawa sawa.
Kupima udongo katika shamba lako ni muhimu kwa sababu inasaidia kujua aina gani ya mbolea utatumia na ni kiasi gani cha kutumia. Kwa vile upimaji wa udongo ni muhimu, tulimwomba mtaalamu wa Soil Cares kutusaidia kufanya moja kabla kuendelea na mambo mengine hapa shambani.
Kuchukua sampuli nzuri, unahitaji panga au chombo cha kuchimbia. Ingiza chombo au panga kwenye udongo kama sentimita 20 kwenda chini. Geuza chombo mara kadhaa kutoa udongo. Toa kwa makini. Weka kwenye mfuko wa sampuli. Rudia mara 20 katika sehemu tofauti shambani kwa mfumo wa zigzag. Mara tu baada ya kuchanganya sampuli zote kwenye mfuko, tambulisha mfuko wako kwa kuandika jina lako, namba ya simu, ukubwa wa shamba na aina ya mazao unayotaka kupanda. Na sasa udongo wa Peter ulikuwa tayari kupimwa.
Peter, tumeshapata mchanga wako na baada ya masaa 2 utaweza kupata matokeo yako.
Yes.
Jars have different types of soils. The amount of sunlight.
Soil Cares, maabara yao huchukua masaa 2 kupima udongo.
Let us learn about these three types.
Wakati tukingojea matokeo, Peter na majirani zake wamepata fursa ya kujifunza zaidi kwa kuangalia filamu fupi kwenye gari la Soil Cares.
Baada ya masaa 2 tulipata majibu na yameonyesha nitrogen na potassium kwenye udongo wa Peter ni mzuri, lakini phosphorus iko chini sana. Mimea inahitaji phosphorus kuota mizizi. Kusahihisha hili tatizo, Peter anahitaji kutumia mbolea kali ya NPK 0-46-0 kutoka Mea ambayo ina phosphorus pekee, Hakuna nitrojeni na potassium ya ziada.
Peter anagundua kuwa angelikuwa amefanya kipimo cha udongo kitambo kidogo, angekuwa amepata mavuno mengi na kupata faida nzuri.
Ukifuata mawaidha ya kila mara ya Soil Cares, utaweza kuutunza vyema udongo wako na kuhakikisha rutuba mzuri na mavuno tele. Hii inamaanisha ongezeko la mapato. Hapa Uganda, ufugaji wa kuku umekuwa biashara kubwa. Wakulima wengi wanategemea kuku kwa ajili ya kipato chao na nchi inayohitaji kwa lishe. Peter na Mary pia wako katika mkanda huu wa huduma ya bidhaa ya kuku. Lakini kama ilivyo kwa wakulima wengi, wanahitaji ushauri kidogo. Tumemuita Caleb, mtaalamu wa kuku kutoka Ultravetis, kuja kusaidia. Na baada ya ukaguzi wa haraka wa kuku, amegundua baadhi ya kuku au majogoo wasio wazalishi wazuri.
Najua Bwana Peter hapa ana lengo la kupata faida kwa kuku wake, na nilipokuwa pale ndani nikaangalia kuna baadhi yao ambao hawatagi, sio good layers. Huyu ni mfano wao, na nikaona ni vizuri nimuonyeshe ili aende awatenge wale hawatagi na awafuge wale wanataga mayai. Ukitaka kujua Bwana Peter, unaweza kuangalia kuku na ujue kompi yake na hii wattle inatakikana iwe kubwa na iwe na color bright, nyekundu ile inavutia. Pili, mbinu ambayo utatumia sana na ikupatie hakikisho ni kutumia vidole vyako uweke kwenye mifupa hapa ambayo nitakuonyesha, umweke hivyo. Mkisha uweke vidole vyako, inatakikana baina ya mifupa hii mbili, vidole vyako tatu ama vidole viwili viweze kuingia katikati. Lakini kwa huyu unaangalia hata kidole kimoja hakipenyi. Hasa huyu kuku si wa kutaga. Inatakikana umtoe na utafute wenzake, watenge, uangalie, wasipoanza kutaga basi wauze.
Sasa tuzungumzie mle nyumba kwa kuku, umejionea yapi pale?
Kwanza Bwana Peter ametia bidii, amejenga nyumba nzuri, isipokuwa orientation ile sio nzuri, kwa sababu inatakikana nyumba iangalie upande wa magharibi mashariki. Unajenga kutoka chini hadi juu, pahali ina face east na west ujenge hadi juu. Upande wa north na south unajenga futi 3 kutoka chini, na hapo ndio unaweka ventilation. Lakini material unayotumia kwako hapa si nzuri, kwa sababu ina mianya, na hiyo mianya inapatia jua kuingia, na pia panya hukuja kupita pale ndani. Panya wakiingia wanakuletea magonjwa. Kitu cha pili niliyoangalia ni ile floor, sakafu ya nyumba ya kuku sio uniform, ambayo inaweza kukupatia majeraha ama kuku wenyewe wakapata majeraha, na hiyo sio nzuri. Pia zile box za kuku kutaga, idadi haitoshi, na tena design sio nzuri. Inatakikana box moja ni kuku 7, na hiyo box inatakikana ikuwe ni futi 1 kwa futi 1 na futi 1. Halafu uinue futi 1 kutoka chini ili kuku mmoja awe akiingia ndani, isiwe ni zaidi ya kuku moja wanaweza kukaa kwa box moja. Kwa sababu gani? Hii inachangia madhara kama kuku kukulana wenyewe ama kuku kukula mayai, na hapo ni hasara. Niliangalia kwa nyumba ya kuku wako pia kuna cobwebs, na hiyo sio nzuri kwa sababu naangalia tayari ina vumbi, na vumbi ikikaa inaleta magonjwa, kusafisha nyumba inakuwa ngumu.
Na kwa kuzuia magonjwa, Bwana Peter amezingatia yapi ama nafaa zingatie kivipi?
Usipozuia magonjwa kwa nyumba ya kuku utapata hasara, kwa sababu watakufa ama gharama ya kutibu itakupatia hasara. Mbinu moja ya kuzuia magonjwa ni biosecurity, na hii ni kuzuia viini visifike kwa kuku. Tunafanya namna gani? Pale kwa mlango weka maji safi na disinfectant ili mtu akanyage kabla aingie kwa nyumba ya kuku, ndio viini vilivyo kwa miguu ipate kukufa. Nyumba ile ya kuku ujenge ili panya asitoke nje alete magonjwa. Pia kuku wale wengine wa jirani ama wale wa kienyeji ambao nimewaona hapa, usiwaruhusu wafike kule kwa nyumba ya kuku. Ili kufanya hivyo, Kuna dawa ambayo inatumika kwa usafi inaitwa Ultracide. Hii Ultracide inasaidia wakati wa kuosha. Umewauza kuku ukaosha nyumba, upige hii dawa kabla ya kuleta kuku wale wengine. Pia pale kwa mlango utaweka hii Ultracide, mtu akanyage kabla ya kufika kwa kuku. Halafu hii Ultracide inatumika kunawa mikono kabla ya kwenda kushika kuku. Isitoshe, Ultracide inatumika kuku wakiwa pale ndani kufanya fogging. Unapiga kuta za nyumba, sakafu na hata kuku wenyewe wavute ule mvuke unaotoka kwenye pampu ya kupiga dawa. Inasaidia sana kuzuia magonjwa hasa respiratory diseases.
Na ni kipi kingine ambacho mkulima anafaa kuzingatia ili apate kiwango cha mayai kwa wingi?
Mbali na kuzingatia mambo yale mengine, chakula ni muhimu sana, lakini kwa kuku kuna challenge kubwa ya vitamins kwa kuku na protein, hasa amino acids ambayo inatakikana, ambayo ni lazima kwa kuku na ni vigumu kupata ili kuwapatia kuku. Lakini suluhisho iko. Ili kupatia vitamins, tuna vitamin inayoitwa Amilite. Hii vitamin inaitwa Amilite inatumika kwa kuku tangu wakiwa wadogo, kama kuku wako na stress ama kama unataka kuku waongeze uzito kwa haraka, watoe mayai mengi.
Na mkulima atapatiaje kuku wake dawa hii?
Kuna mbinu mbili za kumpatia. Wakati kuku ana stress, either amepewa chanjo, wakati wa magonjwa, ukibadilisha chakula, hali ya anga ikibadilika, upatie kuku wako vitamin ili kutoa hiyo stress. Na wakati huo unachanganya kijiko kimoja cha chakula kwa maji lita 10. Lakini kama kuku wako wako normal, hawana shida yoyote, ila tu unataka waongeze uzito kwa haraka, waongeze mayai, unapatia kuku wako kila siku kijiko kimoja cha chakula kwa maji lita 20 msa.
Sasa asante sana Bwana Caleb. Peter, unaona kazi ni nyingi ya kufanya.
Kweli, kazi ni nyingi.
Kazi hizi ni nyingi sana.
Indeed.
Haya basi, tuende kazi basi. Kumbuka kuwakagua kuku wako kila mara kuondoa wasio wazalishi wema. Kilemba na kidewe lazima kiwe chekundu. Nafasi ya mifupa katika njia ya uzazi kiwe pana cha vidole viwili. Kama kilemba na kidewe kimefifia rangi na ni kidogo na nafasi hii ni ndogo, watoe jogoo hao au mwera hao, si wazalishi wazuri.
Wakati Tony anashughulikia kuku, niliamua kuangalia jiko la Mary. Virutubisho ni muhimu sana kuweka familia kuwa imara na yenye afya. Kuwapa familia yako virutubisho bora kuanzia sokoni wakati unachagua chakula cha kununua, inaenda mpaka kwenye upishi nyumbani. Njia nzuri ya kubakisha virutubisho kwenye mboga ni kupika kwenye mvuke, yaani steaming. Hii ni njia Mary hajawahi kutumia kabla. Kupika kwa mvuke huacha virutubisho vyote kwenye mboga na pia huwa na ladha na rangi nzuri na imara. Kuvukiza viazi vitamu. Menya viazi vitamu na uvioshe vyema. Ukitumia matawi ya vishina, fanya tandazi ndani ya nyungu. Funga viazi vitamu kwenye matawi ya ndizi na weka ndani ya sufuria. Funika viazi kwa matawi ya ndizi na uongeze maji moto kwa sufuria. Weka sufuria kwenye jiko. Vukiza viazi vitamu kwa masaa machache mpaka viwe laini. Geukia dodo ama michicha. Osha michicha kwa maji masafi. Yakate vipande vidogo. Yaloweke kwenye maji moto kwa dakika moja yawe nyororo. Pasha moto mafuta kwenye sufuria. Ongeza kitunguu, pilipili hoho na nyanya na kaanga kwa dakika 2. Ongeza mboga za michicha zilizosalia. Koroga kwa dakika 2 mpaka 3 au mpaka mboga zilainike. Chakula kiko tayari kwa kuandaliwa. Kinachokosa ni proteini kutoka kwa maziwa ama mayai.
Kifuatacho, tutaweza kuangalia hali ya ng'ombe wake.
Karibu tena. Bado tuko hapa hapa Chigulu County, wilaya ya Iganga.
Na kazi ni nyingi sana. Kwa hivyo, tuendelee kazi.
Udongo wao umeshapimwa na pia tumemwonyesha Mary namna ya kutayarisha lishe lenye afya kwa jamii yake kuwezesha wanawe kukua vyema.
Bado kuna kazi inaendelea kwa chumba cha kuku kuifanya bora. Viota vimetengenezwa upya na banda limesafishwa kutokana na vumbi na buibui. Na sasa tunahitaji nguo za kinga kupulizia dawa banda la kuku. Na kwanza kumbuka kiosha miguu. Peter anatumia Ultracide kutoka Ultravetis kwa kiosha miguu na kupulizia chumba cha kuku. Baada ya chumba kuwa safi na kila kitu cha kuzuia magonjwa kuwa sawa, ni wakati wa kupatia kuku kisisimuzi cha Amilite. Amilite ni mchanganyiko wa vitamins na amino acid ambayo itaweka kuku kuwa na afya na nguvu. Kuku wanaipenda maji hayo safi.
Na sasa ni wakati wa kushughulikia ng'ombe.
Ng'ombe hawa hawana raha hata kidogo. Peter anafaa kuniambia mengi kuwahusu. Bwana Peter, ng'ombe umeweka wa maziwa au wa nyama?
They are here actually, it's a business, I would say.
Na wafuga kwa ajili ya biashara, hasa maziwa peke yake. Kwanza, kama unaishi karibu na soko, kuna soko ya maziwa.
The demand for milk is quite high.
Hapo mbeleni kuwa umeniambia kwamba uko na matatizo na ng'ombe wako. Sasa hebu tusimulie matatizo haya ni aina gani?
The biggest of all changes of feeds.
Changamoto kubwa ni lishe. Tunawalisha nyasi ya nepia na vichangamushi na pia mikunde. Changamoto ni nyasi tunakusanya huku na kule na inatuletea kupe.
You could easily bring it alongside the ticks.
Na unawanyunyizia dawa kama mara ngapi kwa wiki?
We usually do it
Huwa tunapulizia dawa kila wikendi.
Na hao ng'ombe wako wanatoa maziwa kiwango gani?
from day 3, for example, we would expect to get like 2 jerrycans.
Kwa hawa watatu tunatarajia mitungi 2 ama lita 20 hivi, na hiyo ni asubuhi na jioni.
Bila shaka Peter, naona kwamba wewe unahitaji mtaalamu na tutakuletea mtaalamu. Tumemuuliza mtaalamu kutoka Coopers kutupatia vidokezi vya kuboresha hali ya ng'ombe hawa wa Peter ili aweze kusambaza maziwa.
Ng'ombe akiwa ndani ya zero grazing anaweza kutupea maziwa hata lita 15, lita 20. Hata nimeona ng'ombe yake ni ng'ombe ambayo anaweza ongeza maziwa. Kwa hivyo tuna nafasi nzuri ya kuongeza uzalishaji kwa ng'ombe wako. Ni mambo mengi tunaweza kuangalia ili yaweze kutusaidia kufanikisha utoaji wa maziwa nyingi.
Bwana Peter, basi anzie wapi sasa?
Kwanza ni vizuri ameweka ng'ombe kwa zero grazing, kumaanisha kama ng'ombe hawatembei, kwa hivyo hawatumii nguvu nyingi katika kutembea na kupoteza maziwa, kupoteza maji. Anzia kuhakikisha kwamba kuna maji mle ndani kwa zero grazing ambayo ng'ombe wanakunywa kila wakati. Vizuri ubadilishe kila baada ya masaa 24, haya maji unabadilisha, unaweka maji mapya, kwa sababu ng'ombe anahitaji maji safi. Ya pili ni chakula. Hakikisha ng'ombe anakula chakula yenye imekaushwa kiasi. Iko na vitamini, iko na protini, lakini iwe imekaushwa kiasi, kwa sababu kitu ambayo ng'ombe mnyama anatumia ni ile dry matter, ile imekauka. Kwa mfano tukitumia hay, ile nyasi ya kupanda kama Rhodes grass, tukileta kwa store inakuwa dry matter mzuri sana kwa ng'ombe ya maziwa. Jambo muhimu ni kuhakikisha kwamba hiyo chakula ni balanced diet, iko na protein, iko na carbohydrates, iko na vitamins. Ya tatu ni kuhakikisha tunatunza usafi katika dairy. Mambo ya magonjwa tunahakikisha tunazuia kupe, kwa sababu kila wiki tunapiga dawa ya kupe. Jambo lingine muhimu ni kuhakikisha kila miezi mitatu anapewa dawa ya minyoo, kwa sababu minyoo ndio inadhuru afya ya mnyama na inatoa ile chakula ambaye mnyama angetumia kukupea maziwa. Jambo lingine sasa ni madini. Je, mnyama wako anapata madini vizuri? Njia mzuri ya kulisha madini ama chumvi Ni kuwapatia mnyama atalamba mpaka atosheke. Tumeona mkulima ako na zile mineral blocks, lakini peke yake haitosheleshi ng'ombe ya utoaji wa maziwa. Kwa hivyo tunampendekeza pia aweke, atengeneze trough mahali anamwagia yale madini ya Maclix ya powder ambaye mnyama atakuwa analamba akitaka. Muhimu zaidi kwa sababu ni mfugaji wa ng'ombe ya maziwa ni usafi ya kiwele. Kwa sababu kiwele hapo ndio factory ya utoaji wa maziwa. Hakikisha unatunza usafi ya kiwele kabla, wakati na baada ya kukama. Usafi tunatumia dawa inaitwa Mastrite tukisafisha kiwele, alafu baadaye tukimaliza kukama hakikisha ng'ombe anasimama kwa muda kama nusu dakika 30, ndio ile matiti yake iweze kufungana, ndio isiguse uchafu. Baada ya hiyo weka dawa ya Mastrite, alafu uruhusu ng'ombe apumzike. Hakikisha, sijui mkulima kama unaweka records. Aha. Hiyo records uko nazo ya maziwa, uko na records ya daktari vile anakuja, ni vizuri tuongeze records zingine. Tutakupea kitabu ya records ambaye itakusaidia kuhakikisha kwamba unaweka rekodi ya kila kitu ambayo inafanyika kwa shamba.
Mastitis au ugonjwa wa matiti ya ng'ombe ni ghali kutibu na ni hasara, kwani katika kipindi hicho huwezi kuuza maziwa na ng'ombe hatoi maziwa. Peter hawezi kukubali ng'ombe wake wawe na mastitis, kwani italemaza biashara yake. Kuepusha ng'ombe wako na mastitis, fuata hatua hizi rahisi. Kwanza, osha chuchu kwa maji vuguvugu ambayo imechanganywa na Mastrite kuangamiza bakteria na uchafu. Kausha matiti na chuchu kwa kitambaa kisafi. Unaweza tumia dawa ya Mastrite iliyosalia kuosha sakafu ya sehemu ya kukamia ili kuangamiza bakteria zilizojificha humo. Ukitumia birika au kopo, changanya Mastrite na maji safi kulingana na maelekezo yaliyoko kwenye chupa. Tumbukiza kila chuchu katika mchanganyiko huu. Kisha paka mafuta ya kukamia mikononi kuyafanya nyororo, na pia uyapake kwenye chuchu za ng'ombe. Mafuta haya ya kukama au milking sub yatafanya chuchu kuwa masafi na nyororo na rahisi kukama. Kama ng'ombe hadi maziwa yaishe kwenye matiti. Maziwa lazima iwe safi bila matone ya damu au rojorojo aina yoyote. Ukishamaliza kukama, acha ng'ombe kwenye makamio kwa dakika 15 kupumzika. Halafu safisha matiti na chuchu tena. Ng'ombe wawe karibu na lishe kavu kila wakati wa kukamwa.
Tumefanya kazi kwa bidii katika shamba hili.
Tumefanya upimaji wa udongo kupata ushauri juu ya mbolea sahihi ya kutumia na tukaangalia kuku.
Pia tumeboresha ng'ombe na kumpa Mary mbinu za kupika kuipa familia yake afya.
Peter ameweza kuuza mayai kwa wingi siku ya leo kwa mteja mpya, ishara kuwa kazi yetu hapa imekamilika. Ni muda wetu wa kuwaaga hawa wanandoa wanaofanya kazi kwa bidii na kusema kwa heri. Bwana Peter na Mary, tumemaliza safari yetu hapa kwa shamba lenu. Umeonaje Shamba Shape Up?
As a family, as farmers,
Kama jamii na kama mkulima, tunakuhakikishia tutaboresha shamba letu.
best of it all.
Na Mary, na wewe?
We've learned a lot from you, and we
Tumejifunza mengi na tunaahidi kuendelea na kazi hii.
Hiyo ni ahadi, Naomi.
Kweli ahadi.
Sawa sawa. Tutaonana wakati mwingine hapa kwa Shamba Shape Up. Shamba Shape Up iko kwenye mtandao. Ukitaka kujifundisha mengi kuhusu mijadala ya leo au kukitazama kipindi chochote cha hapo awali, tutembelee kwa shambashapeup.com. Chagua kipindi alafu bonyeza play. Waweza pia ukatutembelea kwenye ukurasa wetu wa Facebook Shamba Shape Up ili upate mawaidha zaidi, ujihusishe na mijadala na pia waweza ukapata zawadi kemkem. Unaweza pia kutupata kwenye Twitter @ShambaShapeUp.